What hinder men, kile kinazuilianga watu ili wasiishi jinsi ambavyo wanahitaji ama wasiwe vile wanataka, ni hawa watu wanaitwanga strong man. Na tukisema strong man kwa lugha ya kawaida ya Kiswahili, hawa watu wanaitwanga wakuu wa anga. Wakuu wa anga. Hawa watu wanakaanga tu mahali wanasema ya kwamba haitawezekana, hawezi akafuatana na wewe. Strong man, unafaa uelewe, sio malaria. That is not a strong man. Ati nilifaa niende kazi na nikaumwa na kichwa. Hapana, hiyo tu ni turoho tudogo tudogo. But when you talk about strong man, ni mtu ambaye hajakamata wewe peke yako. Strong man sana sana wanakaanga katika mji, wanakamata mji. Wanasema mimi nimekamata Nairobi County, na Nairobi County yote mimi ndio natawala. Na kwa hii Nairobi County hakuna mtu ambaye atafanya hii, atafanya hii, atafanya hii. Nimekataa kama mkuu wa anga. Ni for example, ili ufanye kitu katika Nairobi hii lazima uende kwa ofisi ya county. Am I communicating to somebody? Lazima upewe ruhusa kwa ofisi ya county. Sasa county ndio imekamata mji wa Nairobi. Lazima upate barua ya kutoka kwa Sakaja akuambia ya kwamba sawa, proceed. Usipopata hiyo barua utasumbuliwa na watu, utasumbuliwa na kanjo, utasumbuliwa na nini. So lazima upate ruhusa kutoka huko. So kuna watu in the realm of the spirit wanakaa kama wakuu wa anga, na sasa kazi yao ni kustopisha watu wasiendelee. Kazi yao ni kuzuilia watu wale wenye wanataka kuzaa wasizae, kuzaa kwa biashara, biashara kuongezeka, ama kwa ndoa wewe umeoleka, maisha yako imekaa tu hapo bila kupata mtoto for many years. Shida sio wewe, shida sio wewe, shida ni area ambayo umekaa. Kuna mkuu wa anga ambaye ana operate kwa hiyo design. Unapata ukienda place fulani tu, unapata hiyo area watu ni walevi chakari, mpaka wanaamkia pombe na wanashindia pombe. Shida sio yeye, shida ni hiyo area. Kuna mkuu ambaye anatawala na anasema ya kwamba hakuna wanaume wenye watakuwa faithful kwa familia zao. Lazima tu nitawachanganya maakili, lazima tu ili niwapoteze akili, wacha niwainulie madhabahu ya hii ya pombe. Sasa wanaume wote wanaamkanga asubuhi, wanaenda kulala kwa pombe, anakunywa hapo, anasizia hapo. Unapata wanaume kama 10 wamelala chini kwa mchanga, amekunywa ya 20, amelala hapo kwa mchanga. Akiamka anaamka kichwa iko empty, tena anatafuta ingine ya 20. Akili yake haiko ya kwamba niko na familia, niko na nyumba, niko na vitu nafaa kufanya. Mkuu wa anga amekamata mawazo yake na kisha akamweka mahali moja, hawezi akajiokoa, na hata hakuna mtu ambaye anaweza akakuja akamuokoa. Bwana Yesu asifiwe. So hawa wakuu wa anga ni wabaya sana kwa maisha ya Mkristo. Sa unafaa uelewa ya kwamba unafaa uangalie maisha yako inaenda namna gani. Unafaa uangalie wewe unaishi namna gani. Sasa ukishajiangalia na ujichunguze ya kwamba mimi hii najaribingi na inanishinda, hii najaribingi, lakini hizi zingine nafanya iko sawa, lakini kwa nini hii ndio nikijaribu mimi sifanikiwi? Kwa nini tu? Alafu angalia area unaishi, watu wenye wanakaa hiyo area wana behave namna gani? Ni nini wameachieve? Am I communicate to somebody? Ni nini wameachieve hiyo plot unakaa? Ni nini hiyo hao watu wameachieve? Ndiyo sasa uelewe what is going on. Unaweza ukakaa mahali wewe unasumbuka na kulipa rent, unasumbuka na kulipa rent, lakini wakati utachunguza utapata sio wewe peke yako, utapata ni neighbors the same thing. Ni kitu kinaendelea katika hiyo area ya kwamba kuna roho tu imekamata watu ya kwamba huku Ni lazima udaiwe. Hata kama hutaki lazima utadai. Na kama hutadaiwa kwa rent, utadaiwa kwa vitu zingine. Kama utadaiwa kwa hizo vitu zingine, lazima tu utadaiwa. Maana huyu amesema iko hivyo. Mpaka ile siku wewe utajichunguza, utarealize this is not normal. Kisha uondoke kwa maeneo hiyo. Am I communicating to somebody? Sasa hiyo ndio kitu kazi ya mkuu wa anga anafanyanga kwa maisha ya wanadamu. So who is this strong man? Who is this strong man? Strong man is the devil. Ni shetani. Ni shetani yeye mwenyewe sasa. Sio ma-agents, hapana. Si ati ma-agents, ati malaika wa mashetani, no. Ni the devil himself. You are dealing with the devil himself. Maana yeye ndiye ako na uwezo ya kukamata mji mkubwa. Yeye ndiye ako na uwezo ya kukamata familia from guka to grandson, mjukuu, mdhukulumunda wote. Ako na hiyo uwezo ya kukamata. Lakini hizi tupepo tudogo tudogo hatunanga uwezo, hatunanga mamlaka. Huwa zinashindwa kwa njia na zinarudi zinasema tulijaribu tulishindwa, tena tunatumwa tena. Lakini huyu naye huwezi ukamlemea. Ni mtu ambaye amekaa miaka mingi, amekaa miaka mingi. Babu yako amezaliwa yeye akiwa sasa ako na uwezo mkuu, na ndio maana wanakamata maisha ya watu. Wewe unadhani uko sawa, lakini hauko sawa. Wewe unadhani ni kawaida, it is normal. Sio normal. There is something wrong. There is a strong man in your life that you need to deal with. Am I talking to somebody? There is a strong man in your life that you need to deal with him. And after dealing with that strong man, your life will never be the same again. Utaona maisha yako ikibadilika. Na ndio maana naambianga mtu, usikae mahali miaka 5, usikae mahali miaka 4. Kwani umekorogewa huko? Ama plot ni ya mama yako? Maana maybe hapo kuna tu kiroho kimekuzuilianga. Kuna tu kiroho. Kaa mahali miaka 20 kama ni kwako. Bwana asifiwe. Sometimes badilisha environment. Badilisha environment. Ndio mahali ulikuwa unakaa, watu walikuwa wanashinda wakigonjeka. Watu wanasikianga hiyo area, watu kidogo ati matanga inasanyiwa mtu amekufa. Ama munangi, unapatanga tu place moja, mwezi ishangi kabla hiyo area wajachanga matanga. Hiyo place mwezi ishangi kabla matanga haijachangwa. Hati mama fulani plot fulani amekufa. Sijui rider, pikipiki rider fulani sijui amegongwa. Sijui huyu mtu alikuanga dereva wa sijui nini. Kila wakati ni kuchanga matanga hiyo area tu. Unapatanga tu zone moja tu, matanga inachangwanga tu. Sasa wewe na hiyo ndio area unaishi. Sasa unaweza ukakosa haujakufa kimwili, lakini kiroho hauna kitu unaweza ukaonyesha watu. Wewe umekufa hivyo, unashindanga tu kwa mateso kila wakati. Maana hiyo area anga ya kifo ndio ina operate. Leo hii mimi natangaza Mungu akukomboe. Mimi natangaza Mungu akukomboe kwa hiyo area. In the mighty name of Jesus. Ndio wakati huyo mkuu wa anga atakutafuta akukose. Saa zingine potea kwa anga, akikutafuta akukose. Akikutafuta akukose. Maandiko yanasema namna gani? In the book of Matthew 12:29. For you to overcome the strong man, bind the strong man. Bind the strong man. The Bible says, or else how can one enter into a strong man's house and spoil his goods? Except the first bind the strong man, and then he will spoil his house. Hauwezi ukaingia kwa nyumba ya mkuu wa anga kisha ukachukua tu kile ambacho ni chake. Na ili uchukue, unless uingie kisha umbind the strong man, and he will be spoiled in his house. Na utakuwa na uwezo. Bwana asifiwe. Utakuwa na uwezo. Sasa wewe umeingia hiyo area ambaye strong man ndiye ana operate, mkuu wa anga ana operate.
Anaweza kuwa mkuu wa anga amekamata mandoa za watu. Wewe unashindanga hapo na tongues kubwa kubwa. I must marry this year. I must marry, I must marry. Yagada gada gada na tongues kubwa kubwa. Hauoleki. Maana mkuu wa anga amekamata. Anasema wewe ongea tu, piga kelele. Kisha ukitoka hiyo kanisa unaendanga kupiga kelele, mimi ndio nanipata hapa, mimi ndio niko hapa. Mimi ndio natawala. Unang'ang'ana, lazima nitaoleka. Na jirani yako pia ni single, ule mwingine ni single, ule mwingine ni single. Wewe unataka kuolekea wapi? Bwana asifiwe. Wewe unataka kuelekea wapi? Jirani yako ule ni single, ule mwingine ni single, ule alikuwa amefukuza, wale nao ulisikia wamepigana usiku mzima. Wewe naye unang'ang'ana, Bwana lazima nitaoleka. Mkuu wa anga amekamata hiyo area, badilika. Kama huwezi badilisha hiyo area, uhame hiyo area. Bind him. Bwana asifiwe. Kama huna uwezo wa kupigana na huyo strong man, wewe toka hiyo area, achana na yeye. Enda zako. Enda zako. Oh, kuna siku tu Mungu atanisaidia nitatajirika. Kuna siku nitainuliwa. Kuna siku, kuna siku. Na jirani yako jana alikuja kuomba 50. Wewe unataka kuendelea aje? Hakuna roho yenye itafanya uendelee hiyo area. Jirani alikuja akakuomba nisaidie hata ambao ninunue sukuma. Wewe nao unakazana, nitatajirika, nitatajirika, nitatajirika. Kuna mkuu wa anga amekamata hiyo area, anasema watu wasiendelee. Na wewe uko hapo. So if you cannot bind the strong man, just leave. Am I communicating to somebody? Kama huna uwezo wa kukamata huyo mtu kisha umweke chini ya miguu yako, ondoka hapo kabla maisha yako haijaisha. Toka, enda area ingine, at least mahali unaweza enda utapata watu wametajirika lakini hawajaoleka. So at least utajirike. Ama si ndio? Utapata ukienda hiyo area ingine utapata at least watu wameendelea kimaisha lakini hawana ndoa. Ama upate watu wako sawa kwa ndoa lakini hii ndiyo hakuna, wako katikati. Better ukae hapo. So ni wewe ukuwe na hii akili ya kuelewa vitu kama hizi, na ndio utapata maisha yako haitakaa mahali moja miaka nenda miaka rudi. Maisha yako haiwezi kukaa miaka nenda miaka rudi. Tunasemanga ya kwamba unaweza ukatoa mtu kwa kijiji ya nguruwe ukampeleka Runda, lakini mavazi ndio itachange, atavaa kama mtu wa Runda, lakini ile tabia ya kijiji ya nguruwe haiwezi ikatoka ndani yake haraka. Haiwezi ikatoka ndani ya mtu haraka. Haiwezi. Maana ulihama na iko kiroho. So ili itoke lazima uadapt hiyo roho mahali umeenda hiyo ya Runda. Ukisha adapt hiyo roho ndio hii ingine ita left. Lazima utafute roho ya uponyaji. Ukiipata the spirit of healing, wakati hiyo roho ya uponyaji itataka kuingia ndani yako, hii roho ya magonjwa inachomoka na hiyo side nyingine inaenda. Hivyo ndio vitu huwa zina interchange katika ulimwengu wa kiroho. Hii ingine haiwezi ingia kama hii ingine iko. Lazima hii itoke ndio ingine ingie. Hauwezi ukakula sapa, ugali umekula 2 kg umemaliza na huja release. Lazima kuna majamaa wanafanya kazi huku ndani, waisuage swage usikie kuiondoa. Ukishatoka ndio unasikia unasema na mlipika chai huko, nasikia kukunywa chai, maana imepungua, weight imepungua. Bwana asifiwe. Sasa lazima ingine itoke ndio ingine ingie. Lakini wewe unataka ufanikiwe, wewe unataka uendelee na maisha yako iendelee, lakini mahali umekaa umefungwa mikono huku na umefungwa huku na umefungwa miguu, unatingikanga tu hivyo, huwezi ukamove. So lazima hizi minyororo zikatike ndio ukuwe free kwa maisha yako, ndio ukuwe na uwezo ya kufanya kile ambacho unataka. Leo hii natangaza kwa jina la Yesu, kila mkuu wa anga kwa maisha yako, mtu yoyote amekamata anga yako aachilie kwa jina la Yesu. Na kuombea, pokea uwezo ya kupigana na huyo mtu. Pokea hiyo uwezo ya kuangusha mkuu wa anga kwa maisha yako. Anasema ya kwamba unless You cannot enter into the house of a strong man na kisha uchukue mali yake bila kupigana na yeye. Lazima utapigana na yeye, na kwa kupigana, kumbuka kuna kushindwa. Kwa vita lazima kuweko na kushindwa. Kuna kushinda na kushindwa. So wewe ambaye una engage battle na huyu strong man, je, your spirit is strong enough to win? Saa hiyo ndio nafaa pena uangalie. Your spirit is strong enough to win your battle. Si ati oh, si mimi nimeokoka. Mimi mwezi nishtua. Na unaingia. Unakaa unakaukia hapo, una nini limbaya? Tunakupeleka Kenyatta Aga Khan Hospital, unapimwa hakuna kitu inaendelea. Daktari anasema haki hii si tumepima, sisi hatuoni kenye kinaendelea. Maana uliingia battles na spirit yako haina hiyo uwezo ya vita. Am I communicate to somebody? Spirit yako haina hiyo uwezo. Kuna kiwango haujafika katika ulimwengu wa kiroho. Na ndio maana mtu lazima akuwe na pasa wake. Maana kuna kiwango wewe hujafika, lakini pasa wako amefika. Kuna kiwango wewe hujaenda. You must have a spiritual father. Mimi hata sometimes nasikianga tu, mahali nimefika hapa nikana kwamba najisukuma kama wheelbarrow. Natoka hapa naenda mahali nakaa huko. Na si ati hata ananiombea, ile kuongea tu naye naenda tunaongea hivi. Tunapiga tu story hivi bla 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 bla. Alafu naingiza mikono kwa mifuko naweka kitu hapo hivi. Alafu anaambia kuja. Anaambia Mungu akutangulie, napokea ushindi. Hiyo tu, narudi kama niko na nguvu nyingine yenye hata mtu akiniona anatoroka tu. Bwana asifiwe. Ni kwa sababu gani? Kuna anga, kuna level mimi sijafika, lakini yeye ndiye amefika. So ili nipige hapo hiyo anga, lazima yeye aniongezee nguvu yake. Sasa hiyo ndio wengi hamjawahi elewa. Ndio maana utaenda uanze kupigana vita na ushindwe. Utaenda kupigana na ushindwe. Utaenda kupigana na ushindwe. So for you to destroy your strong man, ili umumalize, you must bind him. Na kwa kumbind, make sure you are strong enough. Angalia madhabahu yako iko namna gani. Many of you, your altars is very weak. Madhabahu yako iko weak kabisa. Kwa maombi ya huko. Maombi tu na maombi yenye wewe mwenyewe inakusaidia haupatikani. Si ati hiyo maombi unaomba inasaidia hata huyo mtoto wako, hata inasaidia sijui ndugu yako. Ni wewe mwenyewe inakubenefit, hauko. So it means in the spirit wewe uko weak. Hata hauna lako, wacha hata ile pasta yenye atakupatia. Wewe mwenyewe hauna yako yenye unaweza kujisimamia hivi, ati hii ni yangu. Hii ni yangu. Kama kuna siku niliona msichana anabaiwa wig, amebaiwa wig, amebaiwa iPhone na amebaiwa slippers na hadi trouser na top amevaa. Alafu akakutana na boyfriend wake mwenye amembaia hizo vitu. Na boyfriend yake akampata na msichana mwingine. Akamwambia, "Aki, why are you cheating on me?" Msichana naye na kiburi akaona maybe huyu mwenye amepata ni tajiri kushinda huyu. Ajui kumbe huyu mwenye amepata ni pretender, hana anything. So huyu mwanaume naye akupigana akaanza kumwambia, nipatie wigi yangu, nipe simu yangu, nipe viatu yangu. Akamwacha, kio mbona ninyang'anya? Hata chukua, si huyu atanibaya. Huyu akamwambia, he, mimi nitoe pesa wapi ya kununua iPhone? Huyu akatoroka akabaki namna hiyo. Sasa hivyo ndivyo katika ulimwengu wa kiroho nyinyi wa Kristo wengine mko namna hiyo. Hauna ile yako, hauna madhabahu yako tu, yangu nimejijengea, hii inanilinda. Hauna maombi. So wakati mwenyewe atakuja kuchukua, unabaki empty. Unabaki empty. Mwenyewe atachukua namna gani? For example, mimi kama pastor niondoke niseme, kuanzia leo mimi sikutambui. Nimeondoka na kuangalia kama stranger. Utakuwa na attacks because you are empty, hauna madhabahu yako yenye inaweza ikakulinda wewe mwenyewe. Lazima ukuwe na yako. Hello, am I communicating to somebody? Hata angalia hawa mapolisi, mostly mapolisi anakuanga na silaha ya government yenye anatoka nayo kisha ana sign anaregesha.
Lakini unapata wengi wao pia amenunua yake, amejilinda, kama ana ile ya serikali, ako na yake amejilinda nayo. For emergency. Iko kwa nyumba yake amejilinda nayo. So you must have something. Wacha kukaa tu hapa ati pastor ataniombea. Wewe nao nasikia nimekasirika. Weka Mark. Weka Mark chapter 3 verse 27. Ati pastor ataniombea. Wacha niende kwa pastor aniombee. Kwani pastor ni robot? Eh? Yellow yellow. Pastor ni robot? Si hata yeye ni yeye kama wewe, ni wewe tu kama yeye tu hivyo. Anakunywa maji vile wewe unakunywa maji. Anakula vile wewe unakula, anangorota vile wewe unangorota. Kwanza anaweza kuwa anangorota hata kushinda wewe hata ungorotangi. Eh? Oh. Anaweza kuwa anangorota hata kushinda wewe hata maybe ungorotangi. Eh? Bwana asifiwe. So ni wewe mwenyewe tafuta kitu kuwe nayo. Hii ni handkerchief. Sio kupewa kila wakati. Sasa hata mimi ngoja ni tutafute handkerchief. Ikuange yangu ya kutembea nayo. Si ati wakati nasikia kusneeze, akisi unisaidie na wipe. Umetembea na wipe. Kuwa na yako hata wewe one day ujisaidie. Kuwa na yako one day ujisaidie nayo. Maana utasema ati nani si atabeba. Nani si atabeba, alafu akose kubeba. Kama kwanza, kama nyinyi wa mama nyinyi, kwa kibeti yako lazima kuwekwa na mafuta na kuwekwa na wipe, ni kuwekwa na sijui nini hizo zote. Ndio one day ukienda mahali uende unawe. Chukua mafuta yako paka mikono, mkono yako isiparare kama ya mwanaume imeparara parara hivi. Ati si nani atabeba, bestie si atabeba. Hiyo siku ukute hajaingia kazi, hajakubebea. Sasa wewe una parara parara shinanga tu, nipatie kidogo. Kuwa na yako. Am I communicating? Kuwa na yako. So namaanisha nini? Wachana story ya mafuta, turudi kwa mambo ya kiroho. Jijengee madhabahu yako. Hata wewe jua ya kwamba I can pray by myself 30 minutes bila kuongozwa na mtu. I can read the word of God even 1 hour bila kuambiwa na mtu soma. Yaani kuwa na madhabahu yako ya inakulinda we mwenyewe. Kuwa na kitu ndani yako. Na ndio utakuwa na uwezo, hata kama hautaweza kupigana mkuu wa anga, lakini kuna vitu naye hatakuwa amekunyang'anya yote. Na hata utakuwa na uwezo ya kuelewa ya kwamba mahali ninaishi sifai hapa, wacha niondoke. Lakini kama hauna uwezo wowote katika roho yako, wewe utakaa hapo na hauta realize anything kenye inaendelea. Utakuwa tu umefungwa macho. Wewe utaona sasa, utaanza kublame mama yako. Unajua hata ni mama yangu hawakuwa kingi hard, ndio maana si ni masikini. Achana mama yako. Maisha ni yako, si ya mama yako. Bwana asifiwe. Maisha ni yako, si ya baba yako. Kama hao walifeli, si ati wewe utafeli. Maisha ni yako na watoto wako. Wewe sasa fanya kazi, utengenezee watoto wako. Acha kublame watu wa kwenyu. Why are you blaming your people? Ati najua sisi ni tu hivi ndio tuko. Hata baba yangu alirudi ushago.